Kiimani, Kudhoofishwa kiimani, Kudhoofishwa kiimani, Kudhoofishwa kiimani. Katika maisha tunayoishi tunaye Mungu lakini tunao imani. Katika maisha tunayoishi tunaye Mungu lakini tunao imani. Kudhoofishwa kiimani. Katika safari ya maisha, ili mtu ashindwe lazima adhoofishwe, na kudhoofishwa hutegemea aidha vitu anavyovifanya haviendi sawa, haifanyaje? Manake havitoi matokeo sawasawa na dhamira ya uanzilishaji. Mnasikia vizuri? Bwana Yesu apewe sifa jamani. Kwa hiyo mtu anaweza kudhoofishwa kiimani au akadhoofika kiimani. Na mtu aliyodhoofika kiimani maana yake ni nini basi? Hawezi kukutana na Mungu, ila atakutana na faraja. Hawezi kukutana na Mungu, ila atakutana na faraja, kwamba utamuona tu Mungu. Naomba uzingatie sana hapa ninachokufundisha. Yamkini kimeleta mgogoro kwenye maisha yako. Eza unajua au hujui. Eza unapenda au hupendi. Watu wengi walishindwa kutembea na Mungu, walishindwa kufanya kitu ambacho wanatakiwa wakifanye, sio kwa sababu walikuwa hawana maono, sio kwa sababu walikuwa hawawezi, sio kwa sababu walikuwa hawataki kufanya, ila walidhoofika baada ya kuona hakuna matokeo. Halo. Na msimamizi mkuu wa kudhoofisha watu ili wasione tumaini jipya ni shetani. Ulikuwa unaenda vizuri kwenye biashara zako, ghafla unashangaa kuna hali ya kutokwenda vizuri. Lengo na dhumuni ni ili udhoofishwe, uache kuamini ulichokuwa unakiamini, uache kukifanya ulichokuwa unakifanya, uache kukiendeleza kile ulichokuwa unakifanya. Ndio lengo. Sababu shetani hawezi kupigana na wewe kwa nguvu, utamshinda. Lazima aje taratibu ili wewe udhani ni hali ya kawaida. Na makanisani waliodhoofika kiimani ni wengi sana, ni wengi sana, ni wengi sana. Kwa hiyo wengine walidhoofishwa kiimani kwa sababu ya ugonjwa walionao. Mtu anaumwa, anaambiwa liko tumaini kwa Bwana, lakini anasema nimeombewa sana, sijapata matokeo. Haleluya. Unaweza kuwa umeombewa sana lakini hujafanya maamuzi. Sawa sawa. Unaweza kuwa umeombewa sana lakini hujafanya nini? Maamuzi. Anayejibiwa ni aliyefanya maamuzi.
Asifiwe. Kwa hiyo tunaona mkakati wa kudhoofishwa kiimani ni agenda kubwa ya shetani. It's big agenda. Lengo kumdhoofisha aliyekuwa ameamini na kumrudisha nyuma asiendelee kuamini. Aanze kuhisi na kudhani kwamba pale Mungu hayupo. Hata kama yupo sio kama zamani. Yesu na asifiwe. Yesu na asifiwe. Muulize mwenzako sauti ya upole. Mwambie wewe hujawahi kudhoofishwa kwa namna yoyote ile. Aidha mwanadamu aliyetumiwa na shetani ili kukudhoofisha wewe, aidha wewe mwenyewe kujidhoofisha na kuanza kufikiri na kuwaza ambayo hapaswi Mungu kuyasikia kutoka kwako. Ndio maana tunaliona kanisa la dunia kuna muda linakuwa na nguvu, kuna muda linakosa. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua kanisa likichukua hatamu duniani hana cha kufanya kwenye hii dunia. Kwa lazima awadhoofishe watu kiimani, alete magonjwa, watu wapige na magonjwa, ili huyu mtu aanze kujihubiri, nina Mungu au sina? Si ndio? Sikiliza nikwambie, ili shetani asiweze kuingia kwenye maisha, lazima uwe thabiti kwenye imani. Nakwambia uwe thabiti kwenye imani, usiumbe. Tumaini langu ni kwa Bwana, tumaini langu ni kwa Bwana, tumaini langu ni kwa Bwana, tumaini langu ni kwa Bwana Yesu.
Tumaini langu ni kwa Bwana, tumaini langu ni kwa Bwana, tumaini langu ni kwa Bwana, tumaini langu ni kwa Bwana Yesu.
Ni Mungu pekee alisema, ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hautokufa. Ila ni mwanadamu pekee ambaye akipita kwenye bonde la uvuli wa mauti anasema anakufa. Ni Mungu pekee. Ujapopita katika bonde nini, hautokufa, hautogharikishwa. Kudhoofika kiimani, nakwambia mtu anaweza kuacha alichokuwa anakifanya, hata kama alikuwa ni mtumishi kanisani akaacha utumishi. Ni kweli? Anaona hakuna nini? Hakuna matokeo, hakuna safari. Kama alikuwa anaamka anaomba, Baba, katika jina la Yesu, Mungu nisaidie, anaacha na kuomba. Kama alikuwa anafunga, anaacha na kufunga. Kama alikuwa anashiriki ibada, anaacha na ibada. Hujawahi kuona? Maanake hawa watu wamedhoofika kinini? Kama alikuwa anawahi kufungua biashara mapema, hafungui tena mapema. Hasa hata nikifungua mapema, wateja hamna. Unaona? Amedhoofika kiimani. Leo Yesu aingilie kati ainue imani yako. Leo Yesu aingilie kati ainue imani yako. Haitangulii kuinuliwa biashara, inatanguliwa kuinuliwa imani ili biashara ikute imani ipo. Haitanguliwi kuinuliwa biashara, inatanguliwa kuinuliwa imani ili biashara ikiinuka ikute imani ipo. Wewe unaombaga nini? Ndio maana Yesu, kina Petro akasema, Yesu tunaomba utuongezee imani. Utuongezee nini? Imani. Maana walidhoofika kiimani. Mwenzako, unaelewa vizuri?
Wewe ulidhoofika wapi? Haijaisha, ipo, lakini umedhoofika sehemu fulani. Kuna biashara unapofanya unasema hivi kweli, hivi kweli, unazidi kudhoofika. Mungu akusimamishe. Shetani ni muongo. Devil is a liar. Shetani ni muongo. Ana mahubiri hajai kuishiwa mahubiri. Ana maneno hajai kuishiwa maneno. Lakini ukisimama na Yesu atakusaidia. Unaweza kuwa uko tayari kusaidiwa na Yesu? Kuna mtu ametoka na imani yake kidogo kidogo kaenda kuanzisha biashara. Mara biashara haiendi vizuri, mara hiki kimefanya hiki. Kinachotafutwa pale sio wewe. Kinachotafutwa ni kudhoofisha imani yako ili uache kuamini kwamba Mungu anatenda.
Amina.
Ndio maana watu wengi waliomwacha Mungu wakaenda kwa shetani, sio kwamba waliacha tu ghafla, walidhoofishwa kwanza. Wafanye kwanza, walipoteza tumaini kwa Mungu wao, wakadhoofishwa kiimani, wakaona Mungu kama anachelewa, kama hatendi. Akaanza kujihubiri mwenyewe, kushusha mistari, wakaongeza na mstari ambao haupo kwenye Biblia, jisaidie na wewe. Huo mstari kwenye Biblia haupo. Haleluya. Sikiliza, katika taabu ulio nayo, katika shida ulio nayo, katika namna au katika jambo unalohitaji kwa Mungu, endelea kumwamini Mungu, atakusaidia. Atakusaidia. Amesaidia wengi, na wewe uwe miongoni mwa watu watakaosaidiwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tukiongea habari za Mungu, watu bado 100% hawazikubali. Kwa sababu gani? Wanaona kama kuna aina fulani ya kuchelewa. Sikiliza nikwambie, usidhoofike kiimani, endelea kukang'ang'ana. Eli kung'ang'ania kwa Yesu, eli kung'ang'ania kwa Yesu,
Kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, Bila kujali kitu chochote.
kwa Yesu. Wakikusema wewe ng'ang'ana, wakiziaki wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana, ng'ang'ana bila kujali kitu chochote. Eli kung'ang'ania msalaba, eli kung'ang'ania msalaba, msalaba, msalaba. Sasa hizi nyimbo msimbage msibani, hizi nyimbo imbeni nyinyi. Amen. Unapoona kuna kudhoofika imba. Haleluya. Unakuta nyimbo za ushindi ndio zinaimbwa wapi? Wapo bize kabisa na makofi ili kung'ang'ania msalaba. Wapi na wapi? Kunataka kila mmoja aelewe asidhoofike. Ni kipi kimekudhoofisha? Mwambie mwenzako, ni kipi kimekudhoofisha? Hujapata hela kama ulivyotarajia? Mipango yako hujaenda kama ulivyopanga? Sikiza nikwambie, katika maisha haya unaweza kupanga, lakini anayefanya ni Mungu. Mipango yako inaweza ikafeli, ya Mungu ikatimia, kwa sababu wewe wakati unapanga ulipanga ya kwako. Haleluya. Unaweza kuna imani hata kidogo? Walau hata chembe ya nini ya dali, si ndio? Hiyo ipo. Kama ipo itakusaidia. Na ukweli ukizungumzwa katikati ya watu waliokuwa wanapita kwenye dhoruba, maana yake ukweli utasimamisha dhoruba. Unaweza kwa kabla tujaenda kwenye maandiko, je, ulidhoofika kiimani? Unajua sasa hivi Wakristo wana matatizo. Yaani anaweza kudhoofika kiimani eti kwa sababu kuna mtu amemjibu vibaya ndani ya kanisa au nje nini? Haujakomaa vizuri. Mimi sizungumzii hiyo leo. Huko tumeshavuka. Mimi nazungumzia yale mashambulizi ya kiroho na kiimani yanayokusonga. Hayo ndio hatari yanaweza kumfanya mtu akafa kabla ya kuiona hatima yake.